Kigumu ambacho umekutana nacho ama mmekutana nacho kama wachezaji kwenye hii hatua?
Ugumu upo kwa sababu kila timu imejiandaa kuja kupata matokeo na kufika mbali kwenye haya mashindano. Kwa hiyo sisi kama timu tumeweza kupata hii nafasi na tumeweza kuitendea haki, lakini pia tunaendelea kupambana na mashabiki waendelee kutusupport, naamini watazidi kufurahi zaidi ya hivyo ambavyo wamefurahi.
Mmefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali, alama 9, lakini pia leo mmeruhusu goli moja tu. Ni faraja kiasi gani kwa nyinyi wachezaji, lakini pia kipi mlikuwa mkizungumza kuhusiana na michuano hii?
Faraja ni kubwa kwa sababu tangu tumeanza tulikaa kama wachezaji na tulikuwa tunajua ugumu wa haya mashindano. Kwa hiyo kitu kikubwa sisi tunaweza kushukuru kwa kufanikisha yale ambayo tulikuwa tumejiandaa nayo kwa kutinga hatua robo finali. Kwa hiyo kwetu ni kitu kikubwa na kitu ambacho tunakifurahia mpaka sasa hivi.
Ulikuwa mchezaji wa kwanza kufunga goli kwenye michuano hii, pengine goli lako pia limechangia kwa asilimia kubwa pamoja na wachezaji wenzenu. Mchango wako au pia neno lako kwa mashabiki?
Mashabiki, kwanza mimi nawashukuru mashabiki kwa sababu wameplay part kubwa kuja kutusupport. Kuna watu ambao wameacha familia zao, wameacha mambo yao kuja kutusupport. Kwa hiyo sisi kama wachezaji kwa kitu ambacho tunafurahi, pia tunapoona wao nje inatupa ari na nguvu ili kuweza kuwapambania waweze kufurahi.
Unawaahidi nini?
Tunaahidi makubwa, endelee kutusupport, mimi naamini watafurahi zaidi ya hivi ambavyo wamefurahi sasa hivi. Asante.